Oh, thank you very much. Naitwa Nuru Okanga. Nataka kurespond kwa hii maneno ya Wetangula. Jana niliona Wetangula pale kwa Harambee huko Kakamega. Akisema ya kwamba ati Eugene Wamalwa hata hajawahi panda njugu, alafu George Natembeya kinara wa Western, sijui anapanda miwa inaenda Mumias, sijui nani mwingine, vitu mingi. Kwanza nataka niseme hivi, sisi tumekaa tukijua ukiwa spika, ukiwa waziri, haufai kuzungumuza siasa. The same same hao watu ambao saa hii wanaongea mambo ya siasa na wako kwa serikali, Wetangula ni spika, John Mbadi ni CS, wanaongea mambo ya siasa. Wacha niongeleshe kwanza Wetangula, Mbadi nitakuja baadaye. Wetangula, wewe ukikuja kusema ya kwamba ulienda kwa bunge 1992, tujakataa hiyo 1992 umeenda kwa bunge, tunataka utuambie wewe kama Wetangula ni choo gani umejenga pale Bungoma kwa soko choo. Wetangula, utuambie kama wewe spika kwa saa hii na ulikuwa kwa bunge 1992, ni nini hiyo Mluya anaweza simama aseme ya kwamba kweli Wetangula alienda kwa bunge 1992 na Mluya amefaidika? That is my question. Nataka niambie George Natembeya ya kwamba wewe ni simba ya Western. Walikufungia ofisi lakini umeamua watu wa Trans Nzoia hawawezi serve. Unachukua hema unaweka pale chini unafanyia kazi, na hiyo ndio uongozi. Na mimi nataka niambie George Natembeya, wewe simba ya Western, hawa watu wengine wanabweka bweka, wakina Wetangula hawa wanabweka bweka kando, hawa wanaenda kwa harambee ndio wajaze watu. Hawa watu wasikushtue. Wewe umeshashika Western kwa mkono, na sisi vijana ambao tunatoka chini samaki ndogo tuko nyuma yako, kwa sababu sisi hatuwezi fata watu wa kublackmail watu wengine. Wetangula na Mudavadi ndio wamekuwa shida Western, wamekuwa shida kubwa sana. Na mimi nataka niambie George Natembeya ya kwamba penye wewe umeamua ya kwamba unataka kuweka Waluya pamoja, hiyo roho enda nayo, kwa sababu tangu Wamalwa kijana akufe hatujapata ndume ya kuvaa viatu ya Wamalwa. Tumepata tu ndume hii round ambayo imetoshea kwa viatu ya Wamalwa kijana, na kuna wale viongozi wawili Mudavadi na Wetangula wamekaa pale kwa kona, wanachungulia hivi, wanachungulia hivi, wanachungulia hivi, wanakuja wanaweka makesi kwa mtoto wetu. Mimi nataka niambie government na hata lawyer ambaye ako na jaji ambaye ako na hiyo kesi ya Wetangula, hiyo kesi haina uzito yoyote. Huwezi niambia governor anaweza atiiba 6 million. Hiyo 6 million tuseme ile mbegu yenye alikuwa anapatiana Trans Nzoia kwa watu kupanda. Nataka niambie Wetangula ya kwamba siku zenyu tumewawachia muda ya kuongoza Western, but mumeona sisi ni wajinga sana. Umekuja ukasema ya kwamba ati hii mashini watu wanapigia kelele, hatujakataa mashini kufufuliwa, hii hatujakataa. Wewe ambao unasema hiyo mashini ifufuliwe ifanye kazi, huyo Rai ambao mnaamini, ambaye Rai amekupea pesa ukaweka kwa mfuko na akachotea Mudavadi, akachotea Ruto na viongozi kadhaa wale mnapiga kelele huko Western. Na wauliza aje, Rai mmoja huyu alipewa Webuye Pan Paper Arani. Webuye inafanya kazi, Webuye inafanya kazi leo hii. Webuye imekuwa kampuni ambayo ya kupakia sukari, wanaenda Mumias wanachapisha package ya Mumias Sugar Company, wanaenda wanachukua sukari kutoka nje wanashonea kwa hiyo Webuye Pan Paper. Pombe zote Zinapakiwa hapo Webuye Pan Paper. Mimi nataka niambie Wetangula ya kwamba nyinyi mnataka Waluhya wazidi kuwa na umaskini. Na raundi hii tumepata mwanaume ambaye anaitwa George Natembeya. George Natembeya, mimi samaki ndogo sana, sina uwezo, naweza ongea. Naweza ongea na hata nikishikwa saa zingine nikipigwa cash bill ya 10,000 inanishinda, watu wananichangia. So mimi nataka niambie George Natembeya, usiogope kukufa na Waluhya, na kukufa ni siku moja. Na hata wewe mwenyewe unasemanga hawa watu watanikujia, na hata wakinifinya ni sawa. Hata hawa watu wanafinya wengine, hawa watu wanaona wako na uwezo ya kushika mtu na wasimpeleke kwa koti, waende wamuue. Siku moja pia nyinyi mtakufa. Kifo ni kifo. Nataka niambie George Natembeya, ndugu yangu, wewe shika hapo Western, weka pamoja, toka hapa enda Busia. Kutoka Busia usikie watu wa Busia wanasema nini. Na mimi naamini watu wa Busia kwa saa hii wako pamoja na George Natembeya, kwa sababu nyinyi Western saa hii kila mtu anaangalia nyumba yake. Waluhya, angalieni nyumba yenu, kiongozi ni nani? Yule anaweza weka vijana Waluhya kwa tebo ni George Natembeya. Wetangula tangu aende kwa hiyo tebo, mumeona kijana Cleophas Malala alimfuata. Si Cleophas Malala amefukuzwa, Mudavadi akiangalia, Wetangula akiangalia. Wakati Cleophas Malala ametolewa UDA mbio, Mudavadi alikuwa wapi? Kileo alikuwa wapi? Mimi nataka niambie nyinyi viongozi Wetangula na Mudavadi, hamwezi saidia mtu wa kawaida. Mnatakanga ile ya kuingia kwa tumbo yenu. Wakati Cleophas Malala amefukuzwa UDA, Wetangula ulikuwa, Mudavadi ulikuwa, na mko na uwezo ya kuambia Ruto huyu ni mtoto yetu, mwache akae hapo. Lakini saa alifukuzwa mkaanza kucheka. Kumaanisha nyinyi mkishashiba hamtaki kuangalia mtu mwingine. George Natembeya, usitishwe na mtu yoyote. Hiyo kazi ambayo unafanyia watu wa Trans Nzoia, wewe fanya. Na hata wakifanya namna gani, sisi tunajua ni siasa inapigwa kwa sababu ya msimamo yako, na sisi hatutatishwa. Hata mtoto yatima inafikanga mahali anaambia baba ya kambo, enough is enough, anafukuza, anaenda. Kwa sababu wewe ukienda kurithi bibi ya mtu na bwana yake amekufa, hapo sio kwenu, hiyo sio boma yako. Ukitaka huyu mwanamke, chukua huyu mwanamke ende mjengee kwako. Boma ya wenyewe ni ya wenyewe. Western saiko na wenyewe. Na mimi nataka niambie George Natembeya ya kwamba sisi tumekuwa watoto yatima, enda miaka enda miaka rudi. Saa hii baba yetu amefufuka, George Natembeya. Na yule mtu analeta shida kule Western, anaona ati ameridhi Mluhya, na yeye ni baba wa kambo na analeta shida, tutamtoa mbio kule Western na hata amini. Lazima tukue na baba yetu, na baba yetu ni George Natembeya. And that is my stand. Kama unaona ni ngumu, fanya venye unaweza fanya. Thank you very much. Subscribe na ucomment.